Sasa hiyo asali wanauza kama kilo.
Kilo. Kama ni 700.
Yeah.
700 per kilo. But ni fair.
Unajua ni fair kwa sababu huko nusu kilo ndo kama punch.
Huh? Hapana.
Eh.
Hiyo ni 250.
Yeah. 250.
Eh,
Kuna msee alikuwa anauza anasema yake ni legit.
unajua nini weight, I mean density hiyo stuff inakuwa more heavier than
Juu ametoa Ukambani. Yeah.
Eh.
water.
Oh.
So utapata container unajua in terms of kg na in terms of milligram tofauti
Mhm.
Eh.
sana.
Ah, basi yake I think ilikuwa kilo moja.
So utapata container kidogo hivi ikiwa 250. Kubwa kubwa hivi ikiwa 250 ml.
Mm.
Eh.
Ah,
Lakini in terms of kilo iko nini sana.
Eh.
Although siku hizi unajua wana dilute sana na maji.
Ama wanaweka molasses.
yeah, okay.
Oh,
Hiyo molasses inakuanga nini naisikia?
molasses inakuwa byproduct ya production ya sugarcane.
Molasses ni ile kitu sugarcane.
Oh.
Sasa
Wakiproduce sugar,
Oh yes.
inapeana ng'ombe.
hiyo
Oh, ile kitunguu, ile sukari.
Eh, hiyo sasa.
kisukari hiyo kia
Sasa mi naijua kama sukari nini.
nguru.
Nguru.
Eh.
So kuna ile diluted sasa.
Sasa sukari nguru is more refined than
Uh-huh.
Eh.
molasses.
So molasses ni worse.
Ni ile ya pale chini eh.
Molasses ni ile hata ukionja.
Inakaa oil, sort of inakaa oil lakini ni brown.
Hii ni oil, ile oil umetoa kwa gari. Alafu kaonja. Okay, kuna harufu kama hiyo ya sukari nguru, lakini ukionja
Mm.
Eh.
ni kama asali. Sasa unaona hizi watu wa Bandi bana mtu wanatoa asali kidogo alafu wanaweka molasses mingi, sukari mingi.
Huh?
Mm.
Mm.
So unakunywa asali, so wanapenda ya huku because ya huku ni pure.
Mm. Mm.
Ya huko ni pure.
Hata ya Bandi ya Kapedo.
Mm. Baringo niliona asali ni mingi sana.
Ya Acacia.
Baringo.
Eh, kwanza hiyo area Marigat.
Unajua sasa Marigat kutoka Marigat, Kapedo, Baringo iende Bandi.
Huh? Huh? Huh?
Hiyo sasa ni kama semi desert kama hiyo ya Acacia peke yake ndio iko. So
Ah.
Ah, hiyo mahali inakaa vizuri.
masaa
Na huku makaa iko, si ndio?
Eh.
Juu ya hii
Eh, makaa ni
Sasa ni Wapokot ndio wanaishi huko sana.
ya kesha. Pande ya makaa.
makaa iko, makaa iko.
Na Watige.
Na huko makaa ni pesa ngapi?
Tige.
Kwa gunia?
Mwenyewe kama 600.
Ai, kwa serious.
Gunia mzima 600.
Ai, si tubebe mbili.
Si na Probox. Probox iko kwanza inakanyaga lami vizuri.
Unadunga tu nyuma. Dunga nyuma. Eh.
Eh.
Unadunga nyuma. Oh, tata mnunua ngapi huko?
Ai, huko wewe.
Bei iko juu bwana.
Utauliza 2,000 na maybe
2,000.
Eh,
2,000, 2200 hapo.
imagine.
Hiyo gunia ile ya 90 kg.
Eh.
Ah,
Hata juzi beshte yangu amenunua gunia nusu sijui pesa ngapi bana.
Ah, it's very expensive. Because mimi imebidi ni huwa najichomea.
Eh.
Nachoma huko nyumbani natoa.
Alafu niletewa.
Naenda na gari naletewa.
Na process ya kuchoma hiyo kitu inakuangaje?
Oh.
Eh, ni process siku 3 siku 4.
Ni kazi rahisi. Eh.
Eh.
Ah,
Unakata mamiti, alafu unapanga, unaweka nini, unaweka moto, alafu unaweka mchanga juu.
unafunika ndio isichomeke yote.
Oh, isiive ikiisha.
Eh, isichomeke.
Eh,
So
Iive tu ibaki.
isikuwe jivu eh.
Alafu masaa ya kuzima. Ama inajizima.
Itajizima sort of inajizima yenyewe ikiwa. Unajua what it runs out of air.
ikiisha.
Oh, yeah. So inakuwa tu ni
Eh, inaisha hewa ikiisha.
Unaona hiyo nini, hiyo miti moshi ikiisha,
ile carbon yake.
Mm,
sasa kuna kitu ingine ina burn. So moshi ikiisha, unaona hii imeiva.
Mm. Imeiva.
So unachimba mahali ingine kando, unatoa mchanga. Alafu unatoa hii makaa ile iko red. Unarusha ndani ya mchanga, ya hii mchanga, alafu unafunika na mchanga. So hizi lazima. Alafu unakuja kutoa toa sasa ikiwa black.
Wow. Very nice, very nice.
Sasa unajua ya huko ni kuna ya olive.
Aha.
Olive ni miti gani huko? Olive ni ile miti smart.
mm,
Eh, iko ya acacia, ile yellow na hii ingine.
Mm. Ya kesha ndo nasikia inakuanga fiti sana.
Eh.
Hata Nakuru wana produce.
Eh. Sasa ukipata hii yellow acacia, smart sana.
mm, mm.
Unaona?
Ndio inajaa mande ya Baringo.
Eh,
Ah,
Inajaa bande hiyo karibu inajaa.
kweli.
Hiyo hata ukiweka kidogo ina sasa ukiweka kidogo na jikokoa. Kidogo inapika 2,000.
Nafika fiti. At least bwana.
lakini sahi.
Maisha huku bado ni smart smart kidogo.
Mm.
Sisi hatujakuwa na ile expense mingi.
Oh.
Hakuna expense mingi na maisha inasonga.
Mm,
Eh.
mm.
Huku hata kitu tu mimi naona improvement.
Sasa unaona
Naona barabara ikipita mahali yoyote, development inakuwa iko safi.
barabara.
Yeah, itakuwa iko sawa.
Juu hata kubeba vitu nini.
Sahi mboga inafika smart mara.
Mm.
Fika.
Na mnatoa hapa tu Nyandarua eh?
Eh.
Mm.
Nakujia. Viazi.
Hata mfiki mfai kutoa Nyandarua. Si Rumuruti kuna mboga mingi sana. Hapa Rumuruti.
Sasa gari lori hakuna siku lori hakuna town.
Kila siku.
Cabbage, viazi zinapiga.
Mm. Ah, maisha inakuwa rahisi.
Zamani sisi ilikuwa unaona minji ilikuwa ngumu sana. Sahi ukiwa ai, sahi sana.
Sasa mpaka Samburu wanakula minji.
Eh. Unanunua na cheap, ilikuwa ka cheap kidogo. Eh. Ilikuwa zamani bana.
Eh,
Yaani ni cabbage tu.
Hiyo zamani gani?
Wakati barabara haijakuwa inatengenezwa.
Eh.
Cabbage bana. Mboga ilikuwa cabbage yake.
Ah,
Na nini hii nilikuwa nasikia madam akisema kuna samaki. Samaki natoka pande gani?
Samaki tunatoa Nakuru na Victoria.
Mhm.
wait. Inatoka inafika aje hapo?
Huku tunafika tu kuna wasichana wanakuja kusupply na kurudi. Wanakuja wanaamka hata asubuhi.
Oh.
Lori.
Eh, ni kama jana.
Anakuja anaweka mafriza asubuhi ana supply anarudi tena mchana tu.
Mm. Mm.
Lakini si mbali.
Si mbali.
Imefanya nikumbuke tukipatana na gari ya Farmers Choice.
Si mbali. Eh.
Nashangaa gari.
Eh,
Hata Farmers Choice iko siku hizi juzi niliona walileta Business card hapa walisema wako Maralal sasa.
Smoky.
Mm.
Haya. Ndio tuliona gari. Unajua hii headquarter iko huko nyumbani.
Oh.
Iko mtaa yetu mahali tunaishi. Unatembea unafika headquarter.
Kama jana tulikosa sausage bana. Hata juzi wakati Christmas ilikuwa kuku tukakosa kuku.
Eh. Eh. Oh, hao ndo wanaletea kuku pia?
Sasa analete kama jana tulikosa sausage.
Mhm.
Unaona?
Ah.
So wakasema inaingia leo. Sasa sijui kama iliingia jana jioni kama saa ngapi.
Inaingia leo, inaingia morning.
Inaingia morning eh.
Morning. Sasa hii maybe
Sahii lazima iko.
so wako na stockist hapa. Ah, okay.
So kuna juzi uliona walikuja na business
Okay. Maisha
Ya jamaa amejipanga bana wewe.
card hapa.
umeanza kuinuka hii mtaa bana.
Bana. Alafu tena ile sasa sisi tena ile kitu tunasaidia sisi siku hizi.
Mhm.
Inaitwa Glanis. Kuna hii Glanis, hii Glanis.
Oh, jirani.
Kuna hii gari na Glanis hii kama supermarket kubwa kubwa nafikiri ni ya Wahindi hiyo.
Oh yeah. Inaleta mzigo hapa. Unajua hizo gari ni
Wanauza vitu cheap bana.
Eh.
unajua wako na supermarket hapa? Okay.
Wanaweka tu alafu wanaweka. So vitu
Si nilikwambia kwezi
Jirani ni ile ya Nakuru.
iko Nakuru.
jirani se.
Nimeona hizo gari zao zikuja hii direction. Sikuwa najua.
I think hiyo chain store ndo ile nilikuwa nakwambia ule jamaa.
Probox man, watu wa marketing ma Probox wanakuja mpaka huko. Wanaingia kila wanapita na Marigat wana Glanis bana. Alafu sasa wanauza vitu cheap.
Mm.
Cheap.
Bei mzuri mzuri.
Sasa ukiingia town.
Mm.
Town sasa watu ile watu walikuwa wanauza masukari sijui ngapi.
Nashukishwa.
Unajua one thing nimerealize. Msamburu hii maisha yenu ni tofauti sana na maisha ya huko.
Ya city huko.
Si ile pande ingine ya Kajiado. Ah, huwezi compare.
Eh. Hauwezi, huwezi.
Ah, huko maisha ni ngumu.
Huko ni ngumu.
Hapa ni ai buda. Hapa mpaka kuna wifi.
Ah, huko.
Hey bwana.
Huko
Acha nikwambie kabla tukuje usiku niko hapo.
Ah, kuna network ya simu. Eh. Mm.
Which fiber is available in Samburu?
Ah, kuna.
Kwa sababu nilikuwa nasema hey,
huko bana, huko maisha ni mzuri.
nikaona kuna fiber Airtel iko, Safaricom iko.
Hata unaona, hata ukiona huku wajamaa wanalima, unaona ukipita kisima huko mashamba kubwa ya nyanya.
Eh. Mm. Oh,
Ah,
Sasa siku hizi wanalima nyanya.
niliona mpaka kando ya barabara kuna nini.
Nyanya sasa wakati zamani tulikuwa tunanunua kilo 100.
Mm.
Siku hizi unapata na 40 kilo.
kai kai. Unajua Nairobi nyanya tatu ni mbao.
Hata
Ukaenda town ukisikia tu nyanya kilo moja siku hizi ni 50
Eh,
Mm.
huko Mara kilo moja.
Mm. Ah.
wow, we bu imagine.
Enda kwa shamba hapo unapata na 30.
Hiyo 40 uko na nyanya nne Nairobi.
Mm.
Hey,
Nakwambia siku hizi huku Mara mambo ai maisha siku hizi ni cheap.
Maisha yenu ni mzuri eh? Mm, maisha imekuwa mzuri sana.
angalau bana.
Lakini serikali wasaidia na hii barabara bana.
Ni barabara tu sisi barabara.
Barabara by the way ikiingia, unajua sasa kila mtu analeta vitu zake.
Lakini sasa ukienda Baragoi, kila kitu ni cabbage unanunua na karibu 180, 160.
Patia hii
Sasa Baragoi ukienda Baragoi unafika
Ile sasa inauza bana 60.
mbona ni expensive juu hazifiki sana.
hii barabara.
Ni sasa hakuna gari inafika huko. Hii malori ile malori yao ndio inaenda inafika.
Ah,
Mm.
Hii mabasi ile basi.
lazima mlipie tena hiyo shida yote amepitia.
Sasa hakuna gari ya mboga inapita kwenda huko.
Umeniambia ni how many hours?
Ni hapa tu alafu sisi tuna supply ya kutoka pale.
Eh.
Mm.
Oh.
Ni how many hours kutoka hapa Baragoi?
So sisi boss.
4 hours.
Four.
Ni mbali na ni rough road, kwa hivyo kama unaenda polepole
Na ni rough road. Mbali. Na ni rough road.
Mm.
utatake even more hours.
Kama 6. Ni mbali sana.
Baragoi huko ndio ngori.
Baragoi, Baragoi Masaka.
Mm. Ili happen huko ama Suguta?
Hapo Baragoi Masaka. Si Suguta, kuna ile Suguta pale.
Mm. Iko huko eh?
Iko Baragoi.
Oh, okay.
Suguta pale.
Lakini Suguta ndio is a big town.
Mm.
Na inapaswa kuwa big size sababu lami ishakuwa.
Mm.
Sasa lami once ikipita sasa
Mm. Mambo inaanza
Mm.
development sasa inakuwa
Na source of water main hapa ni wapi?
kuchemka kidogo.
sawa tu.
Eh.
Wanatoa maji wapi?
Oh, wanatoa maji wapi? Wamechimba?
Naona ipi juu pale.
Mm.
Juu milima yetu pale.
Eh.
Ni dam mbili dams.
Wamechimba borehole. Oh, ni kama nazi
Oh, ni damu. Ah, basi si maji iko kwa wingi.
Na kuna damu nyingine tena imefunguliwa hapo ile Ruto alikuwa alitupatia jinsi 760 million.
Eh.
mlipewa.
Hii CS ndio kusema. Sasa anasema tu alafu anatuma CS. CS anakuja Murkomen kama Murkomen aliweka hii barabara 100 million ya mara.
Mm.
Mm.
100 million.
Murkomen aliweka, lakini sasa hakuna tu hajawekwa mpaka leo.
Mm.
Siku ile siku tuliandamana Murkomen anakuja. Kindiki akakataa kuja.
Muombe tu Mungu itawekwa, itawekwa, itawekwa.
Hiyo sasa itaitwa tu.
Itawekwa.
Man.
Wanadanganywa.
Tunaamini serikali.
Mimi
Kama hiyo tunadanganya sisi borehole wanatuwekea hapa. Unajua hao wanyama unaona hapo wakiwa na solar ile vile jana nilikwambia. So borehole wanaweka pale, naweka solar, naweka troughs. Ile hata kiasi hii iende mpaka pale.
Troughs ya maji. Oh, zebra nani anakunywa.
So asubuhi tu solar panel ina pump maji inaweka kwa storage tanks. Alafu usiku hakuna kazi inaendelea. Asubuhi tu unafinya tu ina pump maji, unafungulia tu maji kwa troughs.
Eh, eh.
Alafu hakuna shida tena ya hizi vitu. Hakuna shida. Hata sisi tuna pump hapa inakuja tena inasaidia sisi bandi badala ya kulipa tena Sawasco.
Eh, ni kweli by the way.
Unajua vitu mingi hata unaona sasa hii kitu stima ikipotea generator na ile generator tuko nayo ni Lister.
Lista.
Lister.
Unajua budangu alikuwa anaundanga malista kitambo.
German machine. Ile ya German machine zamani.
Hiyo kitu.
So unaona sisi diesel.
Na ni diesel, si ndio?
Sasa unaona sisi tuko na jua mingi. Unaona hata tukiweka ka solar panel kiasi hata kama ni kama 10 ama 15 na iko tu. Alafu jua ikichapa, stima ikipotea, pap, hata mataa na sockets peke yake zinawasha.
Eh, ile inverter.
Vitu zingine yote inaweza simama. Lakini sockets ya free ma freezer.
Socket na mataa.
Unajua sasa stima inapotea mara siku 2. Ni vile tuko ikipotea inaenda siku 2 days.
Hapa ikipotea?
Haya.
Unaona? Sasa sisi tukipata solar juu. Unaona? Alafu ikipotea badala ya hiyo generator nini sijui fuel. Hapana, solar tu inapiga pa. Manyumba zote.
Inverter direct.
Inapata tu inapiga tu kila mahali. So hata 2 days ikipotea hakuna stress. Because solar iko, wifi ina, yani sockets zinafanya na lights.
Inafanya. Eh.
Hakuna kitu kingine. Kama ni fryer peke yake ndio hizi nini? Inaweza kuwa hiyo inaweza inakuwa inaeleweka kupika machips hizo fryer. Sasa hiyo sikipata hiyo Mungu tunakuwa mbele.
Walai.
Wataweza kutoa. Watatoa hiyo pesa.
Lakini unajua solar sio very expensive.
Si expensive. Tukipata tu kidogo kidogo, miaka ingine moja tunanunua kiasi.
Hata ina depend, I think ina depend
Oh yeah.
Alafu pige wiring.
na pia kampuni mna approach, but sidhani ni crazy amount.
Ah, si kile cha Mungu.
Ah, solar kama ya hii place ya rating pekee kuwa na 1.2 utaweka very good solar system.
So unaona.
Sana sasa.
1.2 because ile kitu inakuwa issues kwa solar sana sana ni batteries, upate good batteries because
Unaona?
Storage.
uki compromise na batteries, unajua panel ni kama bati.
Na ikiwa na regulator.
Panel itaingiza tu, hiyo itaingiza. But sasa storage yako na cabling vile umeweka.
But sasa battery storage ndio unafaa kupata mzuri. Uweke the right cabling. But sasa that's the engineering part, hiyo haita ina shida. Na sasa the inverters unapata.
But sasa unaona wenyewe sasa ukipata hii one system sasa imepotea, hata siku zingine unakuta mnatumia solar more than stima. Because mnazima tu stima, sio?
Imagine.
Si nyinyi mnajua tu
Lazima tu.
kama hakuna nini, you turn just stima, mambo inaendelea mzuri. Kama mchana hamtumii stima, usiku pia ikifika mnatumia lighting solar, stima itatokea gapi? Hiyo utilities unapunguza kidogo.
Kweli. By the way ni kweli.
Upate tena ball kidogo. Hiyo mambo mingi unapunguza mingi.
Una cut on your cost.
Because hii solar sisi hakuna siku jua itakaa bila kuonekana.
Ah, eh.
So unaona? Ni kitu inaenda tu
Lakini mahali umenishtua venye inakaa before inyeshe. Na how comes huku kwa green hivi?
huko. Huko walivuna juzi mahindi mingi sana na maharagwe. Hata maharagwe sasa walipanda mingi.
So kuna nyesha nyesha kidogo kidogo kidogo.
Hii climate si mbaya.
Si mbaya, si mbaya.
Si mbaya. Samburu nyi mmebarikiwa bana.
Si mbaya. Kwa sawa.
Mali zingine bana.
Sawa.
Unafaa tuende na unafaa tuende na huko Amboseli upige nduru huko.
Yenda mdomo.
Ai, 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 jua huko man.
Amboseli ni noma.
Ah, jua.
Jua.
Ai, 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 ai.
Sijaifika Amboseli.
No. No.
Samburu ni smart. Labda siku nyingine.
Huko ni Kajiado, lakini Amboseli is so huge.
Samburu huku unataka tu warembo.
You know.
Mambo mengine.
Ukipata kama
Eh, umeona Samburu light skin mbaya sana. Hata huwezi jua kwanza.
Sasa kwa wapi? Twende kanisa. Ha? Unajua gani?
Watakuja si leo ni Sunday.
You are determined.
Leo ni Sunday watatembea huko.
Ah, very nice.
Karibu aombe shot. The shot ya kuswim bana.
Watakuja kuzini.
Eh? Kuna mahali pengine kuna swimming pool huku kwa town.
Hakuna.
Hmm?
Huko mmoja huko juu. Lakini sasa treatment hawatreat.
Ah. So nyinyi mko.
Mko in business vizuri.
Bwana mzuri. Hii yetu bwana. Kama hatunge mwaga maji wakati hiyo.
Mm.
Hakuna watu walikuwa wanapanga line. Unasikia wengine sasa walinipigia simu.
Mm.
Sasa ile wanakuja za 30 minutes.
Mm.
Sunday leo wataingia.
Kwa dudu na kukula hapo.
Sunday wataingia.
Eh, wewe sijui hiyo mafuta umejipaka.
Zinapenda harufu. That's why sijabeba any marashi.
Bye.
Mm.
Najua bags na bright clothes.
Yalo. Jibi yalo jane.
Marashi na very bright clothes.
Eh.
Inakuwa si mweni maua bana.
Eh. Eh. Iya nani? Na si do le da haraka. Wala ba da. Eh, aya bai.
Na monkey hapa.
Niona.
Huku watu wanapenda.
Eh, huku huwezi toka.
Hakuna mahali ingine VIP za kilala wanakuja.
Huwezi toka. Uambiwe sahii utoke Samburu utatoka? Eh?
Ah, mimi?
Eh.
Ah, hapana. Nilikwambia. Niende wapi? Huku.
Samburu ndio mwisho.
Huko nakwambia tu like unahitaji tuko.
Sitoki. Sitoki.
Huko unahitaji tu.
Najua huku mwateka mbaya wote wote.
Huku bana ni mahali mzuri. Sasa kidogo. Unajua Mara Mara ni mahali mzuri.
Mm.
Hakuna mtu atataka ukikaa Mara kurudi tena mahali ingine.
Mm. Mm.
Hutaki.
Maisha ni mzuri.
Kama mimi mwenyewe nimesikia huku yani kuko sawa yani.
Eh, place.
Sasa unajua maisha ni cheap.
Mm.
Na kuna wifi.
You save a lot of, ukiwa mjanja, you save a lot of things.
Wifi.
Mm.
Kweli.
Eh.
Mm.
Unaona? Because maji hapa ni karibu ni
Kuna ile hoteli tulikuwa tumeenda jana. Unajua hiyo kitu ilinifunza vitu mingi sana. Kuna hii hoteli iko next to Huduma Center.
Pale juu
Sema hapa panauza nyama.
Ribs. Ribs Garden.
imeandikwa ribs bigi.
Ribs Garden.
Ilikuwa imeandikwa Ribs.
Eh,
Oh, okay.
Ribs Garden eh.
Ah. Ilinifunza vitu mingi sana. Unajua niliongea na waiter sana.
na nyama ilikuwa tamu.
Nyingine mama.
Eh, anaitwa Nyambura.
Nyambura. Eh.
Sikujua jina yake lakini tuliongea, nilimpata kwa simu.
Na tuliambiwa hapa 90% wenye wanafanya biashara
Kikuyu.
Eh,
Lakini sasa wamesaliwa wote hapa.
ni Kikuyu.
eh?
Eh,
Wote wamesaliwa hapa.
Oh, amezaliwa hapa. Kwa hivyo ni wale walitoro.
Huyu mama kuna hoteli mbili.
Eh.
Kiasi hiyo na ingine tena chini.
Oh.
Anachinja ng'ombe ngapi kwa siku?
nne.
Eh.
Ah.
Hey, kweli ba. Kweli kweli.
Vizuri sana.
Anachinja ng'ombe nne kwa siku.
Mm.
Na alafu mbuzi kama nne. Hiyo nyama ni pesa mbili.
Eh,
Wanachoma, wanachoma.
Uh-huh. Lakini hiyo ni mzuri. Hiyo ni mzuri sana. Kama biashara inasonga,
sana sana.
Salama sana bro.
salama sana. Kama biashara inasonga, very nice.
Lazima ni VIP kubwa sana.
Eh.